Toka juu. Tomasi akamuboria omonene titomanyeti. Give us this day our daily bread. Me just a little more time, just a little more time. Tumtazame Yesu. Neema.
With one heart we give this offering.
Kiamabera. Nigo keregasie.
Hujambo mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, karibu katika kipindi chetu kizuri, kipindi cha Kumi Bora, mahala pekee ambako tumekuwa tukiendelea kubarikiwa na zile nyimbo zenye ujazo wa Roho Mtakatifu. Mimi ndiye yule yule Prince Emmanuel ambaye tumeendelea kuwa pamoja hapa katika kipindi hiki kuweza kuzihesabu nyimbo zenye ujazo wa Roho Mtakatifu kuanzia nafasi ya 10 mpaka nafasi ya kwanza. Na leo nikwambie tu ya kwamba leo umepata wasaa mzuri sana wa kuweza kufuatilia kipindi hiki cha Kumi Bora. Kama hujawahi kufuatilia kipindi cha Kumi Bora, hiki cha leo ambacho unakitazama ni moja ya kipindi kizuri sana. Ziko nyimbo mpya, matoleo mapya kabisa na mengine ya zamani na mengine mengi ambayo utaweza kuyashuhudia hapa katika nafasi hizi ambazo zimepigiwa kura. Kumbuka utaratibu wetu ni huu ufuatao. Yaani wewe unapiga kura yako kupitia namba yetu ya 0711 28 78 28. Yaani 0711 28 78 28. Halafu pale kwenye sehemu ya kuandika ujumbe mfupi, usiandike mambo mengi sana. Niambie unaitwa nani, uko wapi, alafu niambie wimbo unaotamani uingie kwenye chati ya Kumi Bora, alafu umeimbwa na nani, usisahau hilo. Bwana. Yaani usisahau kuniambia wimbo umeimbwa na nani na wimbo unaitwaje. Kuna rafiki yangu mmoja akanipigia anasema naomba unipatie wimbo ulikuwa unasema la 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 la. Rafiki, na zaidi ya nyimbo 10,000 huko ndani kwenye store. Sasa kujua wimbo unaosema la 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 la. Sasa hebu sikiliza ujumbe ufuatao alafu nitarejea hapa ili kuweza kukupitisha sasa kuanzia nafasi ya 10 mpaka nafasi ya kwanza, ujue ni nani amepanda, nani ameshuka na nani amesalia pale pale tulipoachana juma lililopita.
Habari, karibu Hope Recording Studio, studio ambayo hapo awali uliifahamu kama Morning Star Radio Recording Studio. Studio hii imekuja kwa namna nyingine kabisa. Tuna chumba kikubwa na cha kisasa zaidi ambacho kinatumika kuingizia sauti. Lakini pia tuna chumba cha kuendeshea mitambo ama control room ambayo ina vifaa vya kisasa vinavyotumia teknolojia ya kisasa na ya hali ya juu kabisa inayokuwezesha kupata kazi iliyo bora na itakayokuwa na thamani kubwa katika soko la muziki. Tunatumia programu za kisasa kabisa kuhakikisha ya kwamba kazi yako inakuwa ni bora sana. Tuna rekodi, tuna mix na tunafanya editing kila hatua kwa kutumia programu yake maalum ambayo inatuwezesha kufikia ubora ule ambao wewe unautarajia na soko linautarajia. Kwa mawasiliano zaidi, usisite kuwasiliana nasi kupitia nambari 0622 080 611. Njoo ufanye kazi nasi, kamwe hutojuta.
Niko hapa sasa kuweza kukutangazia rasmi ya kwamba nafasi ya 10 bora ambayo umepigia kura wewe kwa kipindi kilichopita ndio imenifanya mimi niweze kuwepo hapa. Na sasa nafasi ya 10 nikwambie tu ya kwamba imekamatwa na kwaya kutokea kule Rukwa, katika ile wilaya ya Sumbawanga, kanisa la Jangwani, ndipo mahali ambako unakutana na kundi hili la Jangwani Harmony Voice na wimbo wao unaosema Wanaheri katika nafasi ya 10 na nafasi ya 9 juma hili imekamatwa na The Voice of Believers kutoka Kahama na wimbo wao unaosema Twakushukuru Bwana. Ukiweza kupata nafasi, ingia YouTube kwao, unaweza kupata wimbo huu na nyimbo nyingine nyingi ambazo Utaweza kuzisikiliza, lakini kumbuka tu ya kwamba nakudokeza, yaani katika wimbo huu watakushukuru Bwana ni wimbo ambao wameshuti pale pale zilipokuwepo ipokuwepo net event ya Kahama pale, jukwaa lile lile eneo lile lile. Na nikwambie tu kwamba ndio kanisa ambalo pia kundi la The Voice of Believers wanasali humo Nyahanga, katika kanisa la pale Kahama ndipo mahali ambako unaweza kuwapata Nyahanga kwa uzuri. Sasa nafasi ya 9 imekamatwa na The Voice of Believers, lakini nafasi ya 8 imekwenda kwa COB Choir. Madogo hao wanapiga mziki. Hey, unapalilia kile kile kizuri ambacho unakiona. Asante sana kwa Mwalimu King Sema naye kwa namna ambavyo umeendelea kuisupport na kushikilia watoto hawa. Na hapa wanatukumbusha tena ya kwamba kumbe kuna sehemu kidogo, yani Jomireso kidogo kama wameacha. Sasa wamefanya cover ya wimbo unaosema Tuonyeshe Yesu, wimbo ambao umeimbwa na kundi la Jomireso Voices kutoka Dodoma. Sio B wao wakaufanyia tena, wakaurudia tena, na naona umepigiwa kura tena mara nyingi katika chati ya 10 bora. Nami nikasema kura ndizo zinazozungumza. Umeweza kutazama hapo. Ingia, unaweza kuwapata kwa uzuri kabisa pia kupitia YouTube channel yao, wanaitwa COB Choir. Lakini pia nafasi ya 7 imekwenda kwa Agape International. Hawa bwana kutoka Mara, marafiki zangu hawa wanakuja kwa aina nyingine tena. Uliwazoea Agape International na aina fulani vya uimbaji. Sasa sikiliza, kwanza wanakuambia ya kwamba hata lugha za ughaibuni kule Mara zinasikika na zinaweza kutamkika tu na kuzungumzwa kwa uzuri sana. Never Grow Old ni moja ya wimbo ambao ni mpya kabisa ambao wameweza kuutoa katika YouTube channel yao na katika matoleo yao ya hivi sasa. Na wimbo huu Never Grow Old umekamata nafasi ya 7 juma hili, na nafasi ya 6 imekwenda kwa Mlimani SDA Choir kutokea Dar es Salaam, hapa wimbo unaosema U Mtakatifu. Na nafasi ya 5 juma hili imekamatwa na waimbaji kutokea kule Makongros Chunya, Mbeya, ndipo mahali ambapo unaweza kuwapata. Lakini pia wanapatikana katika YouTube channel yao. Ukiingia hivi sasa utakutana na video yao mpya kabisa. Moja ya kazi nzuri sana ni pamoja na kazi ambayo hiyo wameweza kuifanya. Wimbo unaosema Wasahili ni moja pia ya nyimbo zao mpya na zimepata nafasi ya kuingia kwenye chati ya 10 bora. Nafasi ya 5 ndio nafasi ambayo wameweza kuwakamata, wanaitwa The Hope, The Hope, The Hope, The Hope of Believers. Nafasi ya 5 hiyo, mtoto tukaitazame nafasi ya 10 mpaka nafasi ya 5 juma hili.
Wanaheri wenye upole, maana watarithi nchi. Wanaheri wapatanishi, huitwa wana wa Mungu. Ni heri kwao wenye huzuni, Yesu tawafariji. Heri wenye njaa na kiu ya haki, hao watashibishwa. Ni heri kwao wenye huzuni, Yesu tawafariji.
Shukuru upendo wako usiopungua kwetu leo na milele. Rehema zako zisipungue kamwe kwetu na kwa wote wanaokuhitaji. Wewe ni Mungu wa siku zote, mbinguni na duniani twakuheshimu. Asante Mungu, asante kwa wema wako, uwepo wako ndio nguvu zetu. Wewe ni Mungu wa siku zote, mbinguni na duniani twakuheshimu. Asante Mungu, asante kwa wema wako, uwepo wako ndio nguvu zetu. Yatenda mengi yoonekana siyoonekana kwetu na kwa watu wengine. Ushukuriwe kwa upendo usiobagua, jina lako lihimidiwe sana. Wewe ni Mungu wa siku zote, mbinguni na duniani twakuheshimu. Asante Mungu, asante kwa wema wako, uwepo wako ndio nguvu zetu. Wewe ni Mungu wa siku zote, mbinguni na duniani twakuheshimu. Asante Mungu, asante kwa wema wako, uwepo wako ndio nguvu zetu. Zako Bwana tufanya wote na matumaini kuwa utakuja kutuchukua. Twakusubiri kwa hamu isiyo na kikomo, twende nawe sote juu mbinguni. Wewe ni Mungu wa siku zote, mbinguni na duniani twakuheshimu. Asante Mungu, asante kwa wema wako, uwepo wako ndio nguvu zetu. Wewe ni Mungu wa siku zote, mbinguni na duniani twakuheshimu. Asante Mungu, asante kwa wema wako, uwepo wako ndio nguvu zetu. Asante Mungu, asante kwa wema wako, uwepo wako ndio nguvu zetu. Asante Mungu, asante kwa wema wako, uwepo wako ndio nguvu zetu.
Tuonyeshe Yesu, twataka tumuone.
Daima kumjua, kwani amenitoa mbali. Shangilia, imba amina. Tafuta daima kumjua huyu Yesu wa Filipo. Mimi nimeona mwenyewe, nimeshuhudia. Tafuta daima kumjua, kwani amenitoa mbali. Shangilia, imba amina.
Kumjua Yesu ni zaidi ya vitabu, kufafanua katika maombi yahitaji basi aingie ndani yako, akubadilishe, usijidanganye. Iwe moyo ndani, shuka mavumbini, shusha moyo wako miguuni pake. Ondoa kiburi, Yesu ni mpole, jifunze tabia yake umjue.
Tafuta daima kumjua huyu Yesu wa Filipo. Mimi nimeona mwenyewe, nimeshuhudia. Tafuta daima kumjua, kwani amenitoa mbali. Shangilia, imba amina. Tafuta daima kumjua huyu Yesu wa Filipo. Mimi nimeona mwenyewe, nimeshuhudia. Tafuta daima kumjua, kwani amenitoa mbali. Shangilia, imba amina. Tafuta daima kumjua huyu Yesu wa Filipo. Mimi nimeona mwenyewe, nimeshuhudia. Tafuta daima kumjua, kwani amenitoa mbali. Shangilia, imba amina.
I have heard of a land on the far west land, to the beautiful home of the soul, built by Jesus on high, where we never shall die, to the land where we never grow.
Never grow old, never grow old, in the land where we never
Voices will blend with the loved ones who've gone on before.
Never grow old, never grow old in the land where we never grow old.
Where never
Never grow old, never grow old in the land where we never grow old. In the beautiful home where we never more roam, we shall be in the sweet by and by.
Happy praise,
Praise to the King through eternity.
happy praise To the Lamb,
'Tis the land where we never
never shall die. Oh,
never grow old, never grow old in the land where we never grow old.
Where never
Never grow old, never grow old in the land where we never grow
oh,
never grow old, never grow old in the land where we never grow old.
Where never
Never grow old, never grow old in the land where we never grow old.
In the
In the land where we never grow
In the
In the land where we never grow
In the
In the land where we never
never
Uliyeshinda mauti, ni wewe, ni wewe, ni wewe Yesu. Hakuna mwingine, mamlaka yote unayo Mungu wetu duniani na mbinguni unatawala Mungu wetu. Uliyeshinda mauti, ni wewe, ni wewe, ni wewe Yesu. Hakuna mwingine, mamlaka yote unayo Mungu wetu duniani na mbinguni unatawala Mungu wetu. Mtakatifu Mungu Mwenyezi, sifa utukufu ni wako. Haleluya, amen. Uweza ni wako, wastahili kuabudiwa. Wewe Mungu muumbaji wetu, Mungu muweza, Mungu mkuu, Mungu wa miungu. Mtakatifu Mungu Mwenyezi, sifa utukufu ni wako.
Utukufu ni wako, utukufu ni wako, utukufu, utukufu, utukufu una wewe Mungu. Mungu weza, Mungu weza, Mungu weza, Mungu weza. Mungu weza, Mungu weza, Mungu weza, Mungu weza. Wastahili kuabudiwa, wastahili kuabudiwa, ni wewe muumbaji wetu, ni wewe muumbaji wetu, Mungu mkuu. Wastahili kuabudiwa, wastahili kuabudiwa, ni wewe muumbaji wetu, ni wewe muumbaji wetu, Mungu mkuu. Mungu weza, Mungu weza, Mungu weza, Mungu weza. Mungu weza, Mungu weza, Mungu weza, Mungu weza. Wastahili kuabudiwa, wastahili kuabudiwa, ni wewe muumbaji wetu, ni wewe muumbaji wetu, Mungu mkuu. Wastahili kuabudiwa, wastahili kuabudiwa, ni wewe muumbaji wetu, ni wewe muumbaji wetu, Mungu mkuu. Mungu weza, Mungu weza, Mungu weza, Mungu weza. Mungu weza, Mungu weza, Mungu weza, Mungu weza. Wastahili kuabudiwa, wastahili kuabudiwa, ni wewe muumbaji wetu, ni wewe muumbaji wetu, Mungu mkuu. Wastahili kuabudiwa, wastahili kuabudiwa, ni wewe muumbaji wetu, ni wewe muumbaji wetu, Mungu mkuu.
Mbingu za uhubiri utukufu wako Mungu, anga laitangaza kazi ya mikono yako Yesu. Hakuna kitu chochote usichoweza ewe Bwana, una nguvu kutisha mamlaka za dunia. Mbingu za uhubiri utukufu wako Mungu, anga laitangaza kazi ya mikono yako Yesu. Hakuna kitu chochote usichoweza ewe Bwana una nguvu kutisha mamlaka za dunia. Sifa zisikike kila upande, niwe Mungu mwenye enzi kuu, wastahili kuabudiwa. Niwe Bwana unayetawala. Sifa zisikike kila upande, niwe Mungu mwenye enzi kuu, wastahili kuabudiwa. Niwe Bwana unayetawala. Uliumba dunia na fahari yake yote, hata na mwanadamu, kazi yako ewe Bwana Yesu, yote yawezekana. Jina lako likitajwa, mwenye enzi mtawala mbinguni duniani. Uliumba dunia na fahari yake yote, hata na mwanadamu, kazi yako ewe Bwana Yesu, yote yawezekana. Jina lako likitajwa, mwenye enzi mtawala mbinguni duniani. Sifa zisikike kila upande, niwe Mungu mwenye enzi kuu, wastahili kuabudiwa. Niwe Bwana unayetawala. Sifa zisikike kila upande, niwe Mungu mwenye enzi kuu, wastahili kuabudiwa. Niwe Bwana unayetawala. Sifa zisikike kila upande, niwe Mungu mwenye enzi kuu, wastahili kuabudiwa. Niwe Bwana unayetawala.
Kama ambavyo nilikwambia kwamba niko hapa tu kuweza kuhakikisha kwamba yale mazuri unayapata na kuendelea kubarikiwa na kipindi cha Kumi Bora. Asanteni sana kwa wale ambao wamekuwa wakiniwasiliana nami kwa ujumbe mfupi. Na ujumbe mfupi ni mzuri sana ukiwasiliana na mimi. Ukinipigia simu wakati mwingine inakuwa ni ngumu kuweza kupokea, lakini ukinitumia ujumbe mfupi tutaweza kuwasiliana namna ambavyo mnabarikiwa. Asanteni sana. Ninafurahi sana kuweza kuona wewe rafiki unaendelea kubarikiwa na kipindi cha Kumi Bora. Kumbuka tu ya kwamba unaweza pia ukanipata Prince Emmanuel kupitia Instagram account, natumia jina la Uncle Prince _MC, lakini pia YouTube channel ya Prince Ema, ukisearch pale unaandika Prince Ema, unaweza ukaona picha yangu pale, ni hiyo YouTube channel yangu, na unaweza kushuhudia kipindi hiki cha Kumi Bora siku hii ya leo. Naam, nafasi ya 4 sasa imekamatwa na moja ya kwaya, naweza nikasema ni kwaya ngeni, maana ni mara yao ya kwanza kuingia katika chati ya Kumi Bora, lakini pia ni mara yao ya kwanza kuweza kufanya kwa uzuri sana. Wamewahi kufanya, lakini hii nayo imekuja kwa aina yake nyingine sana. Ninaizungumzia kwaya ya Mpigi Magoe kutokea hapa pa Dar es Salaam. Hii ndiyo kwaya ambayo ni ingizo jipya kabisa, lakini pia wametupatia nyimbo nyingine, toleo jingine jipya kabisa. Hili lote unaweza ukalipata kupitia YouTube channel yao. Andika Mpigi Magoe. Unaweza kuwapata hapo YouTube.
Na ukashuhudia baraka nyingine nyingi za nyimbo kutoka kwao. Lakini sasa katika toleo lao jipya kabisa walilonalo kwa mwaka huu zinapatikana nyimbo nyingi humo ndani, lakini nyimbo ambayo imepigiwa kura sana kuweza kupata kuingia katika chati ya 10 bora, nami leo hii ninaitambulisha kwako na unaweza ukafuatilia kwa uzuri sana. Kwaya hii ya Mpigi Magoe ni wimbo unaosema Wamesikia Kishindo, ingizo jipya kabisa, nalo limepata nafasi ya kuingia katika chati ya 10 bora, nafasi ya 4. Na nafasi ya tatu imekamatwa na Bethel Melody kutokea kule Chang'ombe, Idodomia, ndipo mahali ambapo unaweza kuwapata Dodoma. Ninaizungumzia kundi hili. Yesu Anakuja ni moja ya nyimbo ambayo imekamata nafasi ya tatu, na nafasi ya pili imekwenda kule Musoma. Musoma bwana, kuna kwaya inaitwa Zanzibar. Inapatikana Musoma, Mara, inaitwa Zanzibar. Nafasi ya pili ndio nafasi ambayo amekamata wimbo unaosema Nyumbani ni Nyumbani. Hebu tukapate kuweza kuzisikiliza nafasi ya 4 mpaka na nafasi ya pili.
Wamesikia kishindo, wanaona kiwewe, wanaona tashwishi, hawawezi simama mbele yake Mwokozi Yesu, Simba wa Yuda. Mungu akiwa upande wetu, nani awezaye kusimama? Mungu akiwa upande wetu, adui watakimbia, hawawezi simama. Wamesikia kishindo, wanaona kiwewe, wanaona tashwishi, hawawezi simama mbele yake Mwokozi Yesu, Simba wa Yuda. Mungu akiwa upande wetu, nani awezaye kusimama? Mungu akiwa upande wetu, adui watakimbia, hawawezi simama. Mungu anawainua walioamua kujishusha kwa utumishi wake. Mungu anawashusha walioamua kujikweza kwa kiburi chao. Watasikia kishindo, wataangushwa, hawasimami mbele za Mungu. Mungu anawainua walioamua kujishusha kwa utumishi wake. Mungu anawashusha walioamua kujikweza kwa kiburi chao. Watasikia kishindo, wataangushwa, hawasimami mbele za Mungu. Walio upande wetu ni wengi, wanatulinda wala hatuogopi. Bwana yuko na sisi, Yesu Simba wa Yuda, yeye atatulinda. Kila hatua unayopita, Mungu anakusudi na wewe, kamwe usiogope rafiki. Shetani atakimbia ukiomba kwa imani. Walio upande wetu ni wengi, wanatulinda wala hatuogopi. Bwana yuko na sisi, Yesu Simba wa Yuda, yeye atatulinda. Kila hatua unayopita, Mungu anakusudi na wewe, kamwe usiogope rafiki. Shetani atakimbia ukiomba kwa imani. Mungu anawainua walioamua kujishusha kwa utumishi wake. Mungu anawashusha walioamua kujikweza kwa kiburi chao. Watasikia kishindo, wataangushwa, Amua kujishusha kwa utumishi wake. Mungu anawashusha walioamua kujikweza kwa kiburi chao.
Maana
Watasikia kishindo, wataangushwa, hawasimami mbele za Mungu.
wote wote na
Mungu anawainua walioamua kujishusha kwa utumishi wake. Mungu anawashusha walioamua kujikweza kwa kiburi chao.
maana wote wote na
Watasikia kishindo, wataangushwa, hawasimami mbele za Mungu.
maana wote wote na
Watasikia kishindo, wataangushwa, hawasimami mbele za Mungu.
maana wote wote na
Watasikia kishindo, wataangushwa, hawasimami mbele za Mungu.
maana wote wote na
Watasikia kishindo, wataangushwa, hawasimami mbele za Mungu.
maana wote wote na
Watasikia kishindo, wataangushwa, hawasimami mbele za Mungu. Yesu anakuja, umejiandaje? Anakuja kama mwivi, je, uko tayari? Rekebisha nyendo zako ili ajapo akukute utayari, mpendwa. Yesu anakuja, umejiandaje? Anakuja kama mwivi, je, uko tayari? Rekebisha nyendo zako ili ajapo akukute utayari, mpendwa. Sahihisha nyendo kungali na nafasi, saa ya hukumu imeshakaribia. Mpinge shetani naye atakimbia, Mwokozi yu karibu. Sahihisha nyendo kungali na nafasi, saa ya hukumu imeshakaribia. Mpinge shetani naye atakimbia, Mwokozi yu karibu. Matukio mengi yamekwisha tokea, yatupasa tuamke, tuinue vichwa juu, kusoma maandiko na maombi ya kina vinapaswa kufanyika, mpendwa. Matukio mengi yamekwisha tokea, yatupasa tuamke, tuinue vichwa juu, kusoma maandiko na maombi ya kina Tutaagana taabu, mateso, magonjwa na vifo, kwa Baba mbinguni tutayasahau. Nyumbani ni nyumbani, natamani niwepo pale mbinguni kwa Baba, mahali palipo salama, tutaishi kwa furaha, amani na upendo tele. Kaza mwendo tufike kwa Baba, tutaishi milele. Nyumbani ni nyumbani, natamani niwepo pale mbinguni kwa Baba, mahali palipo salama, tutaishi kwa furaha, amani na upendo tele. Kaza mwendo tufike kwa Baba, tutaishi milele. Nipe habari za nyumbani, dhambi haitakuwepo ndani yake. Tumeandaliwa mazingira bora, nchi ambayo haki inatawala. Tutafurahia mazuri ya mbingu, hatutazeeka kwa Baba mbinguni. Nipe habari za nyumbani, dhambi haitakuwepo ndani yake. Tumeandaliwa mazingira bora, nchi ambayo haki inatawala. Tutafurahia mazuri ya mbingu, hatutazeeka kwa Baba mbinguni. Nyumbani ni nyumbani, natamani niwepo pale mbinguni kwa Baba, mahali palipo salama, tutaishi kwa furaha, amani na upendo tele. Kaza mwendo tufike kwa Baba, tutaishi milele. Nyumbani ni nyumbani, natamani niwepo pale mbinguni kwa Baba, mahali palipo salama, tutaishi kwa furaha, amani na upendo tele. Kaza mwendo tufike kwa Baba, tutaishi milele. Nyumbani ni nyumbani, natamani niwepo pale mbinguni kwa Baba, mahali palipo salama, tutaishi kwa furaha, amani na upendo tele. Kaza mwendo tufike kwa Baba, tutaishi milele. Nyumbani ni nyumbani, natamani niwepo pale mbinguni kwa Baba, mahali palipo salama, tutaishi kwa furaha, amani na upendo tele. Kaza mwendo tufike kwa Baba, tutaishi milele.
Nirejee tena kukushukuru sana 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 wewe, na kama bado nikwambie tu ya kwamba kura yako itanifanya mimi wiki ijayo niweze kuwepo hapa katika kipindi cha Kumi Bora. Fanya hivi, andika ujumbe mfupi, andika jina lako, niambie uko wapi, andika jina la wimbo unaotamani uweze kuingia kwenye chati ya Kumi Bora, alafu niambie wimbo huo umeimbwa na kina nani, kisha nitumie namba ya kutuma ni 0711 28 78 28, 0711 28 78 28. Asanteni sana kwa wale pia ambao wamekuwa wakinitumia ujumbe mfupi sana kwamba wanabarikiwa na kipindi cha Kumi Bora. Nikukumbushe tu juma hili wimbo katika nafasi ya 10 imekamatwa na Jangwani Harmony Voice na wimbo unaosema Wanaheri, lakini pia uliweza kusikiliza Twakushukuru Bwana kutoka kwa The Voice of Believers kutoka kule Kahama. COB Choir kutoka nao wanapatikana Kahama pale. Tuoneshe Yesu ikiwa ni cover ya wimbo kutoka kwa kundi la Jomireso. Watoto hawa walipata nafasi ya kuingia katika chati ya 10 bora, nafasi ya 8 ndio nafasi ambayo wameikamata, lakini nafasi ya 7 imekwenda kwa Agape International kutoka Mara. Tarime, Nyamongo, kule Kule ndipo mahali ambapo unaweza ukawapata kabisa. Agape International, Never Grow Old ndio wimbo ambao ulikamata nafasi ya 7 na nafasi ya 6 Mlimani SDA Choir kutoka Dar es Salaam, Umtakatifu ndio jina la wimbo. Lakini pia Wastahili kutoka kwao The Hope of Believers kutoka Makongorosi Chunya Mbeya katika nafasi hiyo ya 5, na nafasi ya 4 imekwenda kwa Mpigi Magoe na wimbo wao unaosema wamesikia kishindo, moja ya kazi nzuri. Haya. Yesu anakuja kutoka kwao Bethel Melody katika nafasi ya 3, na nafasi ya pili imekwenda kwao Zanzibar Choir, Nyumbani ni Nyumbani. Na ninapoondoka sasa ninakuacha na nafasi ya kwanza. Ni nani? Nikusite kwamba endelea kupigia kura sana sana. Shirikisha na wengine. Ukipiga kura moja waambie na wengine wakupigie, wapigie kura wimbo unaotamani uingie kwenye chati ya 10 bora ili tukutane juma linalokuja. Mimi ni Prince Emmanuel. Kumbuka kwamba unaweza ukanifuatilia pia kupitia YouTube channel ya Prince Ema, ukaweza kupata vipindi mbalimbali, lakini pia Instagram natumia jina la Uncle Prince_MC, na nafasi ya kwanza imekamatwa na kwaya ya The Genesis na wimbo wao unaosema Niite. Asante, kwa heri.
Habari, karibu Hope Recording Studio, studio ambayo hapo awali uliifahamu kama Morning Star Radio Recording Studio. Studio hii imekuja kwa namna nyingine kabisa. Tuna chumba kikubwa na cha kisasa zaidi ambacho kinatumika kuingizia sauti. Lakini pia tuna chumba cha kuendeshea mitambo ama control room ambayo ina vifaa vya kisasa vinavyotumia teknolojia ya kisasa na ya hali ya juu kabisa inayokuwezesha kupata kazi iliyo bora na itakayokuwa na thamani kubwa katika soko la muziki. Tunatumia programu za kisasa kabisa kuhakikisha ya kwamba kazi yako inakuwa ni bora sana. Tuna rekodi, tuna mix na tunafanya editing kila hatua kwa kutumia programu yake maalum ambayo inatuwezesha kufikia ubora ule ambao wewe unautarajia na soko linautarajia. Kwa mawasiliano zaidi, usisite kuwasiliana nasi kupitia nambari 0622 080 611. Njoo ufanye kazi nasi, kamwe hutojuta.
Niite Bwana wangu unitume, niwape watu wako habari njema, wale watakao kusikia uwaite kwenye ufalme wako. Niite Bwana wangu unitume, niwape watu wako habari njema, wale watakao kusikia uwaite kwenye ufalme wako. Nitasema, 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 nitasema habari za Mwokozi, sitanyamaza, lazima nitasema, nitasimulia habari za Yesu. Nitasema, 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 nitasema habari za Mwokozi, sitanyamaza, lazima nitasema, nitasimulia habari za Yesu. Nipe tena Bwana Roho wako anipeleke nikasimame njia Bwana, niwaangazie nuru yako, watu wako wote wakaokolewe. Nipe tena Bwana Roho wako anipeleke nikasimame njia Bwana, niwaangazie nuru yako, watu wako wote wakaokolewe. Nitasema, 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 nitasema habari za Mwokozi, sitanyamaza, lazima nitasema, nitasimulia habari za Yesu.
Ninataka nimwone uso kwa uso, akija na utukufu wake mawinguni, kuwachukua wale walioshinda. Nitafurahi kuingia kule mbinguni, nikakae miguuni pake Yesu, akitusimulia kisa cha ukombozi. Nitafurahi kuwa naye milele. Nitainua macho nimtazame, ninataka nimwone uso kwa uso, akija na utukufu wake mawinguni, kuwachukua wale walioshinda. Nitafurahi kuingia kule mbinguni, nikakae miguuni pake Yesu, akitusimulia kisa cha ukombozi. Nitafurahi kuwa naye milele. Nitainua macho nimtazame, ninataka nimwone uso kwa uso, akija na utukufu wake mawinguni, kuwachukua wale walioshinda. Nitafurahi kuingia kule mbinguni, nikakae miguuni pake Yesu, akitusimulia kisa cha ukombozi. Nitafurahi kuwa naye milele. Nitainua macho nimtazame, ninataka nimwone uso kwa uso, akija na utukufu wake mawinguni, kuwachukua wale walioshinda. Nitafurahi kuingia kule mbinguni, nikakae miguuni pake Yesu, akitusimulia kisa cha ukombozi. Nitafurahi kuwa naye milele. Kuna habari njema kutoka juu. Tomasi akamuboria omonene titomanyeti. Us this day our daily bread. Me just a little more time, just a little more time. Tumtazame Yesu. Neema
With one heart we give this offering.
Kiamabera,